Kaka vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi, majina yako nani?
Mimi bwana naitwa Bwana Jeremia.
Wewe ni mkazi wa Majengo sokoni hapa?
Hapana, mimi ni mkazi wa Nkuhungu lakini ofisi yangu iko hapa Majengo, kwa hiyo nashinda hapa sana.
Dakika chache mwanangu, ushindi wa nguvu kabisa mmeshinda. Unaongeleaje game pia?
Bwana kwanza mimi nipende kusema kwamba wananchi wamejituma na nimpongeze kocha, niwashukuru mashabiki walioingia Dar es Salaam kutuwakilisha kwa kazi nzuri walioifanya kuhakikisha kwamba Yanga anafanya ile comeback ya hatari kuhakikisha kwamba tunashinda goli 4 na ubingwa tunachukua. Kwa hiyo tunaenda Afrika Kusini tukiwa tushamaliza biashara za nyumbani, tunawaza mambo ya kimataifa tu.
Hongereni sana.
Bwana tunashukuru sana.
Wachezaji gani leo wamekufurahisha?
Bwana kama kawaida kwanza alifunga 2, Mudathir Yahya. Yule bwana Azam alisema amezeeka. Lakini nadhani na wewe mwenyewe umeona kazi yake. Kafanya bonge moja ya kazi.
Hongera sana.
Bwana nashukuru sana.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki bosi wangu.
Watani dakika chache wameshinda. Unaongeleaje game pia na unaonaje mwelekeo wa ligi kuu? Ndio mshapoteza?
Si tuishapoteza Simba ndio hivyo, kama Yanga kama hivyo wamefanya vizuri.
Wewe ni mkazi pia wa hapa Majengo sokoni?
Mimi ni mkazi wa Majengo sokoni kama hivyo nasambaza bukta.
Unawaambia nini Yanga?
Mimi naambia Yanga wazidi kufanya vizuri.
Bana fresh sana.
Haya, asante sana.
Vipi?
Mambo safi.
Bana wewe ni shabiki wa Yanga sio?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe pia ni mkazi wa hapa Majengo sokoni? Unaongeleaje ushindi wenu dhidi ya Dodoma Jiji? Mmeshinda kwa goli 4-2.
Nashukuru sana, tumeshinda salama.
Umefurahia kwa matokeo?
Nimefurahia.
Siri kubwa ya ushindi ni nini?
Ni matokeo.
Maanake timu hii msimu huu ni wa moto sana.
Unajua moto tunakuja moto, tunataka tushinde sisi.
Unawaambia nini watani?
Watani ambao endelee tu, tuendelee kuwapiga tu sisi.
Wape shout out wanao wawili wa Majengo sokoni. Wape shout out wanao wawili wanaokaa hapa Majengo sokoni, wanao wa nguvu.
Hamna.
Hauna marafiki?
Wapo marafiki ambao tunapiga nao vita.
Hapa ni vita. Bana fresh sana.
Haina noma.
Kumbushe majina yako.
Mimi naitwa Amosi.
Bwana Amos, kila laheri pia kwenye biashara yako.
Nashukuru.
Yeah, Kiswahili TV, you are did know.